Carrymastory kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti hii ni video ya Zuchu alipokuwa akijiandaa kwenda ku shoot video ya wimbo wake wa Amanda.
Gets me.
Sasa alipomaliza kujiandaa akaonesha chumbani kwamba Diamond Platnumz alikuwa kalala pale, na Zuchu akadai kwamba jamaa alikuwa hataki kuamka ili waingie kwenye majukumu. Sasa Carrymastory bwana akaposti hii video na kuja na kusema, nyie, Mr. Sasampa analala kwa Zuchu usingizi kabisa, amehama kwenye ghorofa lake kabisa kabisa. Zuchu namuomba mganga wako, maana sio tapeli. So Carrymastory anasema Mr. Sasampa analala kwa Zuchu usingizi kabisa, amehama kwenye ghorofa lake kabisa kabisa. Zuchu namuomba mganga wako, maana sio tapeli. Huyu anasema Zuchu enjoy na usiwasikiliza wambea, wivu umewajaa, hawalali usiku na mchana kwamba wakufikirisi. Maanake hapa ni kuonyesha kwamba wakifikiria vile watafanya na wameshindwa. Wameongea mengi ila hawatakuweza kwa vile unamuomba Mwenyezi Mungu kutokana na maadui zako. Weka pamba masikioni na kufanya kazi yako na usiwape nafasi hata kidogo. Tunakupenda na tunakusapoti sana. Our Queen Zuchu, enjoy baby. Huyu akaja akasema kwamba hakunaga mganga, kuna kitu kapewa huyu jamaa. So huyu hapa anasema kwamba hakunaga mganga kwenye mahusiano ya kimapenzi, kuna kitu kapewa Diamond Platnumz, ndio maana kamganda Zuchu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Zuchu hata hana nyashi jamani, lakini ndo hivyo kamshika kweli kweli kaka yetu. Huyu anasema kwamba si mume wake, kwani anatakiwa alale na nani? Si kwa Zuchu. Anasema kwamba ila binadamu. Huyu akaja akasema hakuna cha ajabu Mondi kulala kwa Zuchu ni kawaida tu, tena ni mke. Anasema kwamba wao ndo wataamua walale wapi waishi wapi. Anasema kwamba ni watu wenye sasampa zao. Na anasema kwamba so achaneni na maisha yao, waenjoy pesa zao, pesa wanazo, wanafanya wanachokitaka. Wambea roho zinawauma sana, jikazeni. Anasema hamna cha kuwasaidia, mtakufa kwa maumivu. Huyu akaja akasema kwamba bado hamjasema, kwa sababu kwamba bado Carrymastory uchoki kuwafuatilia, utapata degedege la uzeni, wenzio wanaenjoy maisha. Huyu anasema kwamba huyu kuvaa kwa utulivu hawezi. Anasema mtu kama Dogolema. Haya. So ndio hivyo, ni maoni ya watu kwa Carrymastory.
Hello, get ready with me to go shoot my video Amanda in SA. So I'm starting with my skin prep, and I want to tell you a little story about my song Amanda. Take our time to promote to make sure the song has gone like far. So if you know me, you know that by now I would have like released another song, but no, because I want to see where this song gets me. I want to be introduced to the people who don't know me. I want to be able to like perform it in other different countries. So yeah, it is just me trying to do big things, and that's my husband. He didn't want to wake up. So I hope Amanda gets where it is supposed to get, because I do believe in the sound, I do believe in the song. The melody, I mean the topic is very relatable, and the message is very controversial. So yeah, that's me in South Africa, ready to shoot. And guess what? Amanda video is coming out tomorrow. Subscribe to my YouTube channel. Love you. Bye. Mwah.